Ilikuwa Novemba 8 tangu mtoto alipozaliwa. Mtoto huyo alizaliwa akiwa na uwezo wa ajabu, uwezo ambao ulikuwa unampa experience ya kujua nini kinaenda kutokea na kipi kitachokuja kutokea. Sasa katika makuzi yake siku zote mtoto yule alikuwa anakuwa akiwa analelewa kumfahamu mzazi wake zaidi. Hakuwahi kutolewa nje akawafahamu majirani na kufahamu kama kuna mtu mwingine tofauti na mama yake. Kwa hiyo mtoto huyu hapa alikuwa anafichwa, tuseme kiufupi zaidi. Sasa kwa nini alikuwa anafichwa tutaenda kujua mbeleni sasa, na ni kwa nini wafahamu watu wengine. Sasa madhara aliyokuja kusababisha na hichi kitu ni jambo lifuatalo. Mtoto huyu alikuwa akifichwa, lakini akilishwa nyama. Mara nyingi alikuwa anachinja yeye mwenyewe, anachinja mwenyewe, na kabla ya kufikia uwezo wa kuchinja alikuwa mtoto anaoneshwa namna gani wanavyochinja. Anamaanisha mtoto mama yake au mlezi wake alipokuwa akichinja, alikuwa anachinja mbele yake, anachinja mnyama kama ni kuku, kama ni nini, afu anapika, and then mtoto alikuwa anapata experience ya kutazama kile kinachofanyika kwa mama yake. Maajabu alikuwa nayo huyu mtoto, alikuwa ni mtoto mwenye miguu minne. Sasa hii ndio sababu ilikuwa inafanya mama yake asimtoe nje mtoto huyu, na mguu mmoja ulikuwa unaota kwa kasi zaidi. Madaktari hawakufanikiwa kuuona mguu huu, mguu wa pili na wa tatu, maana yake miguu miwili ilionekana, lakini wa pili na wa tatu ambao ulikuwa umeota karibu pembeni mwa sehemu za siri, kwenye kingo za sehemu za siri yanakoishia au kuanzia mapaja na zinapoishia sehemu za siri kuungana na mapaja. Hapa ndipo alikuwa ameibuka hizo miguu miwili ambazo zilikuwa zinakuwa kwa kasi zaidi. Toka atoke hospitali hazikupita wiki 3 vikaanza kujionyesha vimiguu hizi hivi, na hapo ndipo mama yake akaacha kabisa kupokea wageni wanaokuja kumtazama yule mtoto na akajifanya hayupo tena. Umeona, mwisho wa siku mama yake akaona bado watu wataendelea kumsumbua, wengine walitaka hadi kufika alipo au alikohamia, hivyo akaamua kudanganya mtoto wake yule alifariki baada tu ya kuzaliwa. Hapo ndipo ikawa sababu ya kuto kumtoa mtoto huyu nje, kwa sababu watu wote walikuwa na taarifa kuwa mtoto yule amefariki. Hivyo basi mama yake, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa biashara hizi ndogo ndogo, alikuwa akimwacha mtoto ndani na kumfungia. Elimu aliendelea kumpa taratibu yeye mwenyewe na kumfundisha kusoma. Hakuwahi kumuonesha wala kumwambia kama kuna watu wengine nje na kwa nini anamficha ndani yule mtoto, na pia hakuwahi kudai kutolewa nje, na alichukulia ni maisha ya kawaida. Aliendelea kukaa ndani mwenyewe na kumsubiri mama yake atakaporudi. Hivyo basi akakuwa katika mazingira ya kufahamu kwamba hakuna mtu mwingine zaidi ya yeye na mama yake. Siku moja bwana, mama yake alimtoa nje mtoto huyu. Mtoto huyu alivyotoka nje, yeye alikifahamu kisu tu, mama yake, uchinjaji na ulaji wa nyama. Sasa alipotoka nje alikutana na mtoto mwingine mdogo zaidi. Mtoto yule alichukua kile kisu